Hello, habari, karibu Samol Automotive Podcast. Hii ni safari yetu mpya, safari ya maendeleo, safari ya maarifa, safari ya elimu na pia ni safari ya historia na hadithi za barabarani. Leo ndani ya Samol Automotive niko na dada hapa, tutakuwa tukikupa habari kuhusiana na historia ya gari aina ya HOWO barani Afrika. Naam dada, karibu.
Asante. Mimi nikisikia HOWO navuta picha kwamba ni malori ya mizigo yanayojihusisha na masuala ya ujenzi pamoja na migodini sana sana.
Yes.
Historia yake barani Afrika imekaaje?
Okay, yes. Historia ya HOWO barani Afrika inabebwa na kampuni moja ya Kichina ijulikane kwa jina la Sinotruk, ambayo kampuni hii ndio imekuwa ikijihusisha na uzalishaji wa magari ya HOWO, na historia hii inaanza nyuma mnamo mwaka 1970.
Kitambo kirefu kidogo, ilikuwaje?
Ni kitambo kirefu sana. Mwaka 1970 ukirudi nyuma ndio mwaka ambao Tanzania ulikuwa kwenye maendeleo, sawa? Ambao mwaka huu mwaka 1970 ndio mwaka ambao reli ya Tazara ilikuwa inatengenezwa, ambayo ni reli ijulikanayo kwamba imeunganisha Tanzania na Zambia, si ndio? Ndani ya maendeleo haya Watanzania walihitajika kuimport malori ya Kichina ambayo yenyewe ndio yangehusika katika shughuli za usafirishaji wa raw materials wakati wa utengenezaji, you know what I mean, yeah?
Yeah.
So waliagiza malori ya kwanza ambayo yalikuja ni malori 200, na haya malori yalikuwa ni malori ya HOWO, lakini yakijulikana kwa jina la 731 Honghe.
Sorry?
731 Honghe.
Hanghi.
Yes.
Ndugu yangu ulienda China nini?
Obviously, yes.
Au unatupanga?
Mtajuaje kama nilienda?
Honghe.
Amna, inaitwa Honghe.
Kwa hiyo Tazara ni sio sehemu ya muungano wa China na Tanzania, bali pia ni mlango wa kwanza wa HOWO.
Yes, kwa sababu tukirudi nyuma, haya malori ya Honghe ambayo ndio malori ya kwanza kwa imported, sisi ndo tunaita babu wa malori ya HOWO, sorry, malori ya HOWO.
Ndio.
Na kama huyu ndio babu wa malori ya HOWO, obviously safari yetu ya maendeleo au safari yetu ya uhusiano baina ya Tanzania au Afrika na China ndio ilipoanzia, na mpaka sasa imeendelea kufikia mwaka jana, mwaka 2024 tumeweza kuona malori 300,000 yakiingia barani Afrika na yakitembea ndani ya Afrika Mashariki na Kati, yakipita ndani ya nchi 54.
Ndio.
Ni maendeleo makubwa mno.
Na ni maendeleo makubwa sana. Na hapo ukivuta picha ndipo Samol inapotokea.
Yes. Hapo ndipo Samol inapoingia kwenye picha, kwa sababu tushaingiza malori 300,000 obviously.
Ndio.
Kwa hiyo tutahitaji vipuri, sawa? Tutahitaji vipuri vya uhakika, vya uhalisia, vipuri original, si ndio?
Yeah.
Katika haya magari ambayo yamekuwa imported, tutahitaji vipuri kwa ajili ya repairment, kwa ajili ya kuhakikisha services za magari zinaenda vizuri.
Kuhakikisha gari langu linatembea barabarani likiwa salama kabisa.
Exactly, yes. Yes. Kwa hiyo tunakuwa tunahitaji vipuri very genuine. Hakuna mahali penye unaweza kupata vipuri genuine zaidi ya Samol Automotive.
Hii ni habari njema kwa wamiliki wa malori.
Yes. Na pia Samol Automotive sio tu wauzaji wa vipuri, pia ni wauzaji wa malori.
Wow.
Yes, ni wauzaji wa malori makubwa ya Kichina. Yaani ukifika Samol Automotive hautapata kipuri tu. Ukihitaji gari utafanyiwa service na kipuri utapata juu. Hebu fikiria je, jinsi gani wamekurahisishia wewe mfanyabiashara au msafirishaji wa malori.
Kwa hiyo malori yote ya aina ya Kichina yanapatikana Samol, vipuri vyote napata Samol, huduma ya ushauri naipata Samol.
Samol. Yes. Unapata Samol.
Hakika Samol ni habari ya mjini.
Yeah. Ni kweli. Na nowhere else nguvu ya gari yako inaweza kupatikana zaidi ya Samol.
Okay. Tukirudi nyuma kwenye Honghe na Tazara, tunakuja tunamzaa Samol.
Yes. Yes. Yaani tukirudi nyuma kwenye hii historia, sio maendeleo tu ya nchi yanayozalika hapo.
Yes.
Ni maendeleo pia ya wananchi wenyewe binafsi. Kwa sababu unajua tukiwa tunahesabu per capita ya income, hatuhesabu per capita income ya nchi tu.
Yeah.
Tunahesabu pia per capita income ya watu binafsi.
Ya mtu mmoja mmoja.
Yes. Kwa hiyo huu muungano au uhusiano baina ya China na Afrika na Tanzania umeleta opportunities nyingi sana.
China na Afrika.
Tunapata kuona kwa ukaribu zaidi muonekano wa Samol. Samol ametuhakikishia kwamba gari zetu tukizileta, tukizichukua kutoka kwao, tunahakikisha tuna vipuri vya uhakika na tuko salama barabarani. Mmiliki wa lori, dereva
Pamoja na fundi.
pamoja na fundi hapo sasa nani
Utamsahauje fundi? Engineer. Sasa utatengeneza vipi bila engineer? You can't be serious, eh?
for sure. Kwa hiyo HOWO imetuzalishia madereva, ikatuzalishia mainjinia, ikatuzalishia na Samol, msambazaji wa vipuri original na msambazaji wa magari ya aina ya Kichina kama vile
Yeah. Automotive. Yeah. FAW, Shacman, HOWO yenyewe. Alafu ujue HOWO si moja tu. Sasa usije ukafikiri ni ile HOWO ya Hanghi ndo inayoendelea mpaka saizi. Hapana.
yeah.
Kuna new model, kuna Yes.
Okay. Mpendwa mtazamaji, asante kwa kutusikiliza mpaka kufikia hapa. Usiache kutupigia simu Samol Automotive kwa namba 0752 600 700. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii.
Kwa jina la Samol_Automotives. Karibuni sana.
Nguvu ya gari yako.
Gari lako inaanzia hapa.